Halo, halo. Niambie mechi ile, game hii naiona ilikuwa ni 50-50. Dakika ya mwisho tukawazidia. Ilikuwa lazima goli liingie. Ya. Ya. Mechi ilikuwa nzito sana, mechi ilikuwa ngumu sana. Lakini nimefurahi tumeweza kupata ushindi. Ni mechi ambayo ilikuwa ni nzito, mechi ilikuwa ni ngumu. Ni mechi ilikuwa ngumu, lakini ilibidi tupate kupata ushindi siku ya leo. Kwa ujumla mechi ya leo ilikuwa si nyepesi. Ni mechi ambayo ni nzito. Maombi tu ndo amesaidia. Kilichobakia pale ilikuwa ni maombi, si mpira tena. Maombi ndo amesaidia tuweze kupata ushindi siku ya leo. Kwa hiyo ni mechi ambayo ilikuwa ni tafu mpaka dakika za jioni sana tukaweza kupata ushindi siku ya leo. Yeah. Ni goli la mwaka. Ni goli la mwaka ambalo limetuingiza katika hesabu. Sasa hivi tutakuwa na point 6. Ushakuwa na point 6 tayari kwenye mechi kama hizi umepiga hatua kubwa. Na inaonyesha Dar es Salaam hatujawahi kupoteza mechi. Yeah. Yaani Dar es Salaam Benjamin Mkapa hatujawahi kupoteza mechi hata siku moja. Kwa hiyo siku ya leo tumeshinda, lakini ushindi wa leo ni ushindi ambao unatia raha zaidi. Hakuna ushindi ambao goli la jioni lina raha zaidi. Goli la jioni linakuwa na raha zaidi kuliko magoli yote. Sawa.
Mchungaji, maombi yako yamefanya kitu.
Yeah.
Maombi yako yamefanya kitu mchungaji.
Lazima dakika zile ilikuwa lazima kila mtu akate tamaa, lakini kutokana na ubora wa wachezaji wetu hakukata tamaa mpaka dakika za mwisho tukaanza kupata ushindi siku hii ya leo. Yeah. Ubaya ubwela bado unaendelea. Kupata pointi 6 ndani ya Benjamin Mkapa si kazi nyepesi kama watu wanavyofikiria. Kupata pointi 6 ndani ya Benjamin Mkapa si kazi nyepesi kama watu wanavyofikiria. Ni uwezo na ubora na watu kutokata tamaa ndio kusababisha tukafikia hapa. Yeah. Kwa hiyo siku hii ya leo, mechi hii ya leo tumeshinda, hatukushinda kwa bahati mbaya, tumeshinda kutokana na uwezo tuliokuwa nao. Yeah. Ni mechi ambayo ilikuwa ni ngumu sana siku ya leo. Ni mechi kuanzia dakika ya mwanzo mpaka mwisho, jamaa walikuja nao plani yao na plani yao ikataka kufanikiwa. Lakini sisi kilichotusaidia siku ya leo ni kwamba wachezaji kukata tamaa mpaka dakika za mwisho. Hata sabu aliyofanya mwalimu, alifanya sabu ambayo kuleta ushindi dakika za mwisho. Kibu Denis ni mtu ambaye hakati tamaa siku zote. Ukimwangalia hata magoli yake anayofungaga anafunga magoli ambayo ni mazito zaidi. Kwa hiyo siku hii ya leo kupata pointi 6, mpaka sasa hivi tuna pointi 6 kwenye mashindano makubwa kama haya ya shirikisho ni hatua kubwa sana. Kwa hiyo kwa ujumla mechi ya leo imetupigisha hatua. Sasa hivi tumebakisha pointi 3. Tuwe na pointi 9 tuende robo finali. Robo finali tunaenda kwa mahesabu. Robo finali huendi kwa sababu yetu kutoa sare. Robo finali unaenda kwa kushinda, na nyumbani kwako lazima ushinde. Ndio kitu kinachoitwa home advantage. Home advantage ya leo imetubeba, kucheza nyumbani kumetusaidia siku ya leo. Kwanza upata ushindi siku ya leo. Yeah. Hesabu zetu tunaenda robo finali na pointi 9 au pointi 10. Mwaka mmoja kwenye klabu bingwa ndio tumekwenda na pointi 13. Kwa hiyo siku hii ya leo kupata pointi ngapi? Pointi 6. Tumebakisha pointi hizi 3 tushinde tuna robo finali kutokana na aina ya kundi jinsi lilivyo. Kundi jinsi lilivyo, yoyote pale anaweza kaenda, lakini sisi tumepata advantage kubwa baada ya kuwa na pointi 6. Huyu mpaka sasa hivi hana pointi tena. Ina maana huyu hawezi kwenda tena. Sisi ndio tuna nafasi kubwa ya kwenda robo finali. Na tunaangalia mechi ya baadaye kwamba ni nani atashinda ambaye ataongoza kundi. Sisi tunashika nafasi ya pili. Sisi tunashika nafasi ya pili. Ina maana tumesogea. Sisi tumesogea. Bravo pamoja na Constantine. Mechi hii ya leo ndio itatoa maamuzi nani ataongoza kundi. Lakini kwa ujumla pointi za leo ni za muhimu kuliko unavyokuwa unafikiria. Ndio ile zana anayosema kwa Benjamin Mkapa hatoki mtu. Ndio ile leo umeiona. Mpira mpaka uishe, mpaka filimbi ipigwe na mwamuzi.
Filimbi kama haijapigwa na mwamuzi, hiyo mechi bado haijaisha. Kwa hiyo leo kilichosaidia, filimbi ilikuwa bado haijapigwa. Kwa hiyo watu walikuwa wanasubiria filimbi. Lakini mimi nasema sifa na heshima zimrudie Mungu ambaye tulimuomba asubuhi ya leo. Tulimuomba jana, tukamwomba na leo kwamba siku ya leo Mungu tusaidie tupate ushindi. Leo Mungu ndo katuvusha, sio wanadamu waliotuvusha siku ya leo. Maana ni mechi ambayo ilikuwa ishaisha, zilikuwa zinasubiriwa dakika za mwisho. Ilibaki dakika sekunde tu ndio goli limepatikana. Kwa hiyo mechi hii ya leo tumeshinda kwa jasho. Hatukushinda kwa bahati mbaya, tumeshinda kwa jasho. Klabu bingwa shirikisho huwezi kushinda kwa wepesi, unashinda ujitoe mara mbili. Ndio maana unakuta wenzetu wanafeli. Wanafeli kwa sababu hawajitumi mara mbili. Sisi tumejituma mpaka tone la mwisho. Kwa hiyo siku hii ya leo pointi 6 tulizopata ndani ya Benjamin Mkapa, tunamshukuru Mungu aliyeumba mbingu na nchi.
Mungu na wanadamu.
Eh?
Ubaya bwela.
Nini? Ni yale yale ambayo anajirudia kila siku. Ndio sehemu pekee yake mwalimu anabidi akafanyia marekebisho. Eneo la ulinzi sio eneo ambalo linavutia sana. Ama usipojifunga watapata mistake. Eneo la ulinzi mwalimu wa Simba inabidi alifanyie marekebisho. Kwanza linaweza likapoteza mipira. Pili, wanajiamini mpaka wanapoteza mipira. Mwisho wa siku unakuja tunaadhibiwa. Pili, kujifunga. Leo tena tutaka kujifunga kwa mara nyingine. Ni kwamba ile kama kujifunga tu. Leo tumejifunga ile goli la kwanza. Pili, mwalimu forward yake na eneo la kiungo aliwezesha liwe na nguvu ili liweze kushinda mechi inayofuata. Maana tunakoelekea tunaelekea kuzito zaidi. Huku tulikotoka ni kwepesi, tunakoelekea ni kuzito zaidi. Kwa hiyo mechi hii ya leo tumshukuru Mungu aliumba mbingu na nchi kushinda hii mechi ya leo. Mechi ya leo ilikuwa sio nyepesi. Mechi ya leo ilikuwa ni nzito sana. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Ubaya ubwela.
Eh? Salamu ni kwamba wao hawako kwenye mashindano tena. Ukisha grafu inaonyesha mpaka sasa hivi ni wa mwisho. Na jinsi jana alivyoshinda Al Hilal ni kwamba yeye ndo hana nafasi tena. Yanga hatuko naye tena. Unahadisia mtu ambaye ni namba 7 kwa ubora barani Afrika, ambaye ni nani? Simba Sports Club from Tanzania. Ni mechi ambayo ilikuwa ni ngumu sana siku ya leo. Ni mechi kuanzia dakika ya mwanzo mpaka mwisho. Jamaa walikuja nao plani yao na plani yao ikataka kufanikiwa. Lakini sisi kilichotusaidia siku ya leo ni kwamba wachezaji kukata tamaa mpaka dakika za mwisho. Hata sabu aliyofanya mwalimu alifanya sabu ambayo kuleta ushindi dakika za mwisho. Kibu Denis ni mtu ambaye katisha tamaa siku zote. Ukimwangalia hata magoli yake anayofungaga anafunga magoli ambayo ni mazito zaidi. Kwa hiyo siku hii ya leo kupata pointi 6, mpaka sasa hivi tuna pointi 6 kwenye mashindano makubwa kama haya ya shirikisho ni hatua kubwa sana. Kwa hiyo kwa ujumla mechi ya leo imetupigisha hatua. Sasa hivi tumebakisha pointi 3. Tuwe na pointi 9 tuende robo finali. Robo finali tunaenda kwa mahesabu. Robo finali huendi kwa sababu yetu kutoa sare. Robo finali unaenda kwa kushinda, na nyumbani kwako lazima ushinde. Ndio kitu kinachoitwa home advantage. Home advantage ya leo imetubeba, kucheza nyumbani kumetusaidia siku ya leo. Kwanza upata ushindi siku ya leo. Yeah. Hesabu zetu tunaenda robo finali na pointi 9 au pointi 10. Mwaka mmoja kwenye klabu bingwa ndio tumekwenda na pointi 13. Kwa hiyo siku hii ya leo kupata pointi ngapi? Pointi 6. Tumebakisha pointi hizi 3 tushinde tuna robo finali kutokana na aina ya kundi jinsi lilivyo. Kundi jinsi lilivyo, yoyote pale anaweza kaenda, lakini sisi tumepata advantage kubwa baada ya kuwa na pointi 6. Huyu mpaka sasa hivi hana pointi tena. Ina maana huyu hawezi kwenda tena. Sisi ndio tuna nafasi kubwa ya kwenda robo finali. Na tunaangalia mechi ya baadaye kwamba ni nani atashinda ambaye ataongoza kundi. Sisi tunashika nafasi ya pili. Sisi tunashika nafasi ya pili. Ina maana tumesogea. Sisi tumesogea. Bravo pamoja na Constantine. Mechi hii ya leo ndio itatoa maamuzi nani ataongoza kundi. Lakini kwa ujumla pointi za leo ni za muhimu kuliko unavyokuwa unafikiria. Ndio ile zana anayosema kwa Benjamin Mkapa hatoki mtu. Ndio hiyo leo umeiona. Mpira mpaka uishe, mpaka filimbi ipigwe na mwamuzi. Filimbi kama haijapigwa na mwamuzi, hiyo mechi bado haijaisha. Kwa hiyo leo kilichosaidia, filimbi ilikuwa bado haijapigwa. Kwa hiyo watu walikuwa wanasubiria filimbi. Lakini mimi nasema sifa na heshima zimrudie Mungu ambaye tulimuomba asubuhi ya leo. Tulimuomba jana, tukamwomba na leo kwamba siku ya leo Mungu tusaidie tupate ushindi. Leo Mungu ndo katuvusha, sio wanadamu waliotuvusha siku ya leo. Maana ni mechi ambayo ilikuwa ishaisha, zilikuwa zinasubiriwa dakika za mwisho. Ilibaki dakika sekunde tu ndio goli limepatikana. Kwa hiyo mechi hii ya leo tumeshinda kwa jasho. Hatukushinda kwa bahati mbaya, tumeshinda kwa jasho. Klabu bingwa shirikisho huwezi kushinda kwa wepesi, unashinda ujitoe mara mbili. Ndio maana unakuta wenzetu wanafeli. Wanafeli kwa sababu hawajitumi mara mbili. Sisi tumejituma mpaka tone la mwisho. Kwa hiyo siku hii ya leo pointi 6 tulizopata ndani ya Benjamin Mkapa, tunamshukuru Mungu aliyeumba mbingu na nchi.
Mungu na wanadamu.
Eh?
Ni yale yale ambayo anajirudia kila siku. Ndio sehemu pekee yake mwalimu anabidi akafanyia marekebisho. Eneo la ulinzi sio eneo ambalo linavutia sana. Ama usipojifunga watapata mistake. Eneo la ulinzi mwalimu wa Simba inabidi alifanyie marekebisho. Kwanza linaweza likapoteza mipira. Pili, wanajiamini mpaka wanapoteza mipira. Mwisho wa siku unakuja tunaadhibiwa. Pili, kujifunga. Leo tena tutaka kujifunga kwa mara nyingine. Ni kwamba ile kama kujifunga tu. Leo tumejifunga ile goli la kwanza. Pili, mwalimu forward yake na eneo la kiungo aliwezesha liwe na nguvu ili liweze kushinda mechi inayofuata. Maana tunakoelekea tunaelekea kuzito zaidi. Huku tulikotoka ni kwepesi, tunakoelekea ni kuzito zaidi. Kwa hiyo mechi hii ya leo tumshukuru Mungu aliumba mbingu na nchi kushinda hii mechi ya leo. Mechi ya leo ilikuwa sio nyepesi. Mechi ya leo ilikuwa ni nzito sana. Asanteni sana, Mungu awabariki sana. Salamu ni kwamba wao hawako kwenye mashindano tena. Ukisha grafu inaonyesha mpaka sasa hivi ni wa mwisho. Na jinsi jana alivyoshinda Al Hilal ni kwamba yeye ndo hana nafasi tena. Yanga hatuko naye tena. Unahadisia mtu ambaye ni namba 7 kwa ubora barani Afrika, ambaye ni nani? Simba Sports Club from Tanzania.